Mkapa anapoteza mbele ya Petro Atletico. Ni kama mechi ambayo watu wengi waliamini mnyama anaenda kuimaliza, amepoteza. Makosa ya mnyama yalikuwa wapi kwenye mchezo wa jana?
Okay, mechi nilipata nafasi ya kuangalia binafsi kabla ya kitaalamu, tukianza kimazingira ya nje, Petro na Simba ni timu ambazo zinafanana kaliba.
Ulishaniambia siku ya kwanza yeyote yule anapasuka.
Nilishakwambia yeyote anapasuka.
Hiyo kauli yako naikumbuka.
Unakumbuka eh? Nilikwambia ni mechi ambayo ina matokeo yote matatu. Simba anaweza kupasuka, Petro anaweza kushinda na sare inapatikana.
Na uniambia hii haina nyumbani na uniambia hii haina nyumbani.
Haina nyumbani na ugenini. Yoyote inaweza ikatokea popote. Ndio nakwambia tena sasa hivi. Watakapoenda kurudiana 11 Novemba Luanda, Angola. Usishangae Simba akishinda. Sawa. Ndio mechi ya hawa mabwana. Ni timu ambazo zinafanana kimahadhi, timu ambazo zina msuli Sub-Sahara na Africa, ni timu ambazo zinatuwakilisha vizuri sana katika ukanda huu. Kuona kile ambacho kimetokea pale binafsi haikuwa surprise kubwa. Of course nilikuwa nampa nafasi kubwa sana Simba kwenye ile mechi, lakini haikuwa surprise. Okay, wamepoteza Simba kapoteza kwa Petro, sio issue. Watu ambao pengine wanatokana sana labda hawajui vizuri Petro. Sawa, lakini ni miongoni mwa wapinzani wagumu sana Petros de Luanda. Na sio tu Petro, kandanda ya Angola sisi natusumbua sana Tanzania. Yaani hata kama tunawafunga, tunaweza tukawafunga, lakini natusumbua sana. Yaani sisi wa Angola tupate nao urahisi. Iliyokutokea mara moja tu, na ile Simba ilikuwa ya moto sana, walicheza na Primeiro de Agosto. Wakawapasua chuma tatu kwao, unakumbuka?
Ile ya Matola ya Mgunda.
Yes, unakumbuka? Ile ndo mechi rahisi niliyoiona. Lakini tofauti na hapo, mechi zote chunguza, trace mechi zote za wa Angola na Tanzania haiwi rahisi. Mwangalie Coastal Union alicheza na Bravo, Simba msimu uliopita alicheza na Bravo, sawa. Mechi nyingine rahisi ni ya Young Africans na Wiliete, lakini mostly zinakuwa mechi ngumu sana. Sasa kwa kile kilichotokea pale mimi hakikuwa surprise kwa maana ya mazingira hayo, lakini tukija sasa ndani kwenye details za mchezo, Pedro, Dimitar Pantev yeye huwaga naamini sana kwenye false number 9. 4-3-3 yake naamini hivyo.
Na mmoja akaniambia hata kama anacheza na force number 9 ndo number 9 force mwenyewe Budo.
Aliwahi kumtumia Budo akamfaa wakashinda goli mbili. Alimtumia dhidi ya Hilali. Yes, kuna mechi hapa moja dhidi ya, ilikuwa mechi ya kufuzu ile dhidi ya Gaborone United. Nsingizini. Alimtumia Kibu Dennis. Kule alimtumia Budo mechi ya Hilali. Sasa kwenye false number 9 hata akiwa Gaborone United kule Botswana, kwenye false number 9 yake alikuwa na striker wake mmoja mzuri sana anaitwa Thatayaone Kgamanyane, lakini alikuwa mtumii kwenye namba 9. Alikuwa anamtolea pembeni makusudi, na kumtolea pembeni maana yake alikuwa anataka pale acheze namba 9 kivuli. Sawa. Kwa hiyo ni mfumo wake. So hata alivyokuja huku ameendelea kuishi hivyo hivyo 4-3-3 anacheza, lakini anacheza namba 9 kivuli. Just imagine kwenye timu yake kuna namba 9 watatu ambao wote daraja lao ni kubwa. Yaani namba 9 ambazo zina sanaa. Umeelewa? Unanizingatia?
Na kuzingatia vizuri sana. Twende hapa, namba 9 zote zina sanaa.
Oh bwana.
Wewe ndio unizingatii.
Eh?
Wewe ndio hujazingatia interview.
Naona naongea na mimi unaanza kuzunguka zungukisha macho, unaangalia mbele, unamjua yule dada? Eh? Nimeona wewe unapoteza concentration, unaanza kumwangalia dada watu. Kwani haujaoa bado?
Mimi na nani?
Afu anakaa huku, anaenda huko. Na wewe si ndo unakaa huko wewe?
Kule kwangu kule nakwenda. Anakoenda kule kwangu. Mtani kwangu.
Vijana wa 2000.
Hatari. Twende Gaborone United ilikuwa na namba 9 yake.
Ndio maana nikakwambia unizingatie. Mimi uko nilishatoka.
Alikuwa na namba 9 yake.
Ndio maana nikakwambia ulikuwa unizingatie. Ila Wangoni. Unajua Wangoni mimi watani zangu. Eh? Sisi wa Makonde Wangoni watani zetu. Tunawajua vizuri sana. Umeelewa? Wanasema mngoni mpe hela.
Sasa mimi Matengo, mimi sio mngoni.
Nyo ndo wale wale. Anyway, kuhusu kutumia hiyo 4-3-3, kutumia false number 9, una namba 9 watatu ambao wamesha prove mara nyingi tu wana hiyo sanaa. Unajua wale namba 9 inabidi waheshimu kwa sababu tangu wadogo wanacheza kwenye hizo position. Mazoezini muda wote wanacheza kwenye hizo position. Yaani wale ile ndo sanaa yao kubwa. Sawa. Kwa hiyo inawezekana ikawa wale hawafai, utumie hawa ambao wako ndani ambao viungo. Wanacheza namba kubwa ya viungo. In Champions League wanacheza na false number 9. Hey, nitafutie timu inacheza false number 9 Champions League, timu zote. Nitafutie uniletee.
Niambie bwana, kuna timu fulani inacheza na false number 9, niletee. Simba ndo amefanya na false number 9. Namba 9 kivuli. Champions League, mpira wetu wa Kiafrika, false number 9 anacheza Europe, Man City. Sio mpira wetu wa Kiafrika. Mpira wetu wa Kiafrika wanamhitaji standing striker, mshambuliaji wa mwisho mwenye sanaa yake ya kufunga magoli, sio kiungo wa ushambuliaji akae pale. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa naona da, hiki kikosi mazingira haya sijui itakuwaje. Na kuna mechi hapa walicheza Simba, walicheza na JKT Tanzania. Mechi ya kirafiki walicheza Isamuhyo wakashinda goli 6-0. Simba alicheza kwenye 4-2-3-1. Mpanzu alishaini sana, alifunga. Ndio mfumo ambao wameuzoea. Yaani hadi wachezaji ndio mfumo ambao wamezoea kuuishi. Lakini kwenye 4-3-3 wana struggle wachezaji wetu. Kwa maana 4-3-3 ya kumtumia false number 9. Hizi timu zetu hazichezaji huo mfumo. Huo mfumo wa Pep huo, huo mfumo wa Barcelona huo. Sawa. Hapa kwetu sisi huo mfumo una struggle. That's why anakuja kukumbuka shuka jioni atakuja kuingiza washambuliaji. Too late. Tayari ameshachelewa. Kwa hiyo binafsi naona kwenye mfumo pia miongoni mwa maeneo ambayo yalipelekea kwa wao kutokufanya vizuri.
Sawa. Mnyama ila mwisho watu wengi ni kama wanataka kumkatia tamaa.
Ulisema la mwisho lile.
Kwa ulivyomtazama performance yake jana, matumaini bado yapo?
Mimi nimesema kwamba Simba tunaheshimu kwa heshima ambayo amejijengea Afrika. Ni timu kubwa. Of course haina mafanikio ya mataji, lakini ni timu shindani, ni timu ngumu, imeweka heshima yake kubwa Afrika. Huu ndo muda wao sasa wa kuendelea kututhibitishia. Yaani ni changamoto nyingine ya wao kusema kwamba we are Simba, tunaweza tukafanya hivi tukafanya hivi. Huu ndo muda wake umefika.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo hapa anyanyuke, aende mbele. Alishawahi kufungwa magoli 3 hapa na Raja.
Naraja akaenda kunyenyekea kwa Vipers.
Vipers akapiga nje akapiga ndani. Kwa hiyo kwa Stade Malien.
Safari ananyenyekea kwa Stade Malien.
Hivi mechi inakuja na Stade Malien.
Stade Malien. Akitoka hapo anaenda Tunisia.
Afu Tunisia anakuja kupiga naye back to back. Yaani anaenda Tunisia afu anamleta Mtunisia hapa. Stade Malien anaenda Mali.
Anaenda Mali.
Huyo Stade Malien alikuwa anaona vibonde, lakini alichokifanya,
Wamshtua.
Simba hiyo mechi ngumu, ajiandae vizuri sababu Stade Malien alichokionyesha kwa Esperance ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Simba anaingia kwenye mechi muhimu na mechi ngumu dhidi ya Stade Malien. Wajiandae vizuri sana. Nafasi wanayo, sio kama haiwezekani mechi ya kwanza umpoteza mechi moja ndio ionekane huna nafasi. Nafasi bado ipo. Ni vile tu mashabiki na wauma na unawaelewa kinachowaumiza hasa kwamba kwenye hili kundi timu yenye nafasi zaidi inayoonekana kwamba itaenda ni Esperance. Si ndio? Haijalishi itaenda ya kwanza au itaenda ya pili. Ila inaonekana kuwa na nafasi kubwa ya kwenda. Mwingine wa kwenda na Esperance ni nani? Either Simba au Petro. Sasa hawa wawili, yani mpinzani wako mkuu ambaye unataka kwenda mchukuliane nafasi ili kwenda kule ndo anakupasua kwako.
Hatari.
Ndio maana inawauma mashabiki wanaona hasa kama anawafunga Petro inakuwaje? Unajua bora angewafunga Esperance.
Yeah.
Unasema hili likubwa linaweza likapiga hata na wale. Lakini anakufunga mshindani wako ambaye unataka mchukulie nafasi ili kwenda kule. Kwa hiyo yes.
Bana, shukrani.
Asante sana.
Na bado.